Wanyonya pipiao na hiyo mitatu natembea kwa miguu. E bana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Nay wa Mitego kwenye kibao chake cha Atakuoa Nani. Sasa out of mitatu, jua limekuwa ni kali sana. Kwa hiyo wewe kumiliki usafiri wako au chombo chako ni kitu cha maana sana kwa miaka sasa hivi. Mimi nikwambie tu, niko Millers Motors na chombo ambacho tunakwenda kukitazamia leo au mchuma ambao tunakwenda kuangazia leo ni mchuma kutokea nchini Japani, XS Subaru Forester. Leo tuko nayo, nitakwenda kuwa na mwanangu kutoka Millers Motors, tutapiga story kuhusu hii gari. Naambiwa ni non turbo, sasa mimi nashindwa kuelewa. So nitakuwa na mnyamwezi wangu hapa na tutahusika kupiga story kibao. Hiki ni kideo cha QTV Plus 255. I go by the name Brain Kiddy. Nyuma ya kamera amesimama mwanangu Kudra Kaiser kuhakikisha mimi nang'ara kwenye kideo. Stay hapo hapo. Kutokea Millers Motors niko na mnyamwezi wangu hapa na tunakwenda kuchambua chuma cha XS Subaru Forester non turbo. Bana bro, mambo vipi?
Mambo ni salama.
Shwari kabisa.
Salama kabisa.
Tukutambue kama nani?
Mi kwa majina naitwa Dennis Deus, ni sales manager wa Miles Motors.
Sawa, hii ni XS, umeniambia ni non turbo. Hivi kipi kinatofautisha kati ya Subaru Turbo na hii non turbo?
Kwa upande wa Subaru non turbo yenyewe inakuwa haina chekecha kwa hapa juu.
Ndio.
Kunakuwa kuna chekecha ambalo ni la turbo.
Ndio.
Kwa hiyo ile turbo inapokuwa inavutwa na upepo, engine inakuwa ina accelerate kwa urahisi zaidi, tofauti na hii ambayo inakuwa ni kawaida tu. Yes. Kwa huo ndio tofauti wake mkubwa.
Oh, okay. Tukianzia moja kwa moja kwenye injini yake ni cc elfu ngapi na ina uwezo kiasi gani?
Kwa hii engine ni CC 1990.
Ndio.
Yes, ambapo inatumia lita moja ya mafuta ni kilomita 10.
Ndio.
Yes.
Ina uwezo wa kutembea kilomita ngapi kwa lisaa?
Actually kwa lita moja inaenda kilomita 10. Kwa hiyo ina depend sasa, kwa sababu kwenye hii gari kuna mifumo miwili. Kuna cruise control na ecosystem. Kwa hiyo ukitumia economy system inategemea hata kilomita 11 lita moja kimjini mjini, lakini so far ukienda kwa mikoani ukiwa unatumia cruise control lita actually kama kilomita 8 inaenda kwa lita moja mpaka 9. Yes.
Nikiangalia turbo na hii non turbo hapa mbele kuna utofauti kidogo. Niambie kwa nini dashboard ya hapa mbele iko hivi na ile turbo ina muonekano mwingine?
Actually kinachotofautisha non turbo na turbo sio shoface ya mbele, ninakuwa kwenye bonnet. Yes, kwamba ile non turbo inakuwa bonnet imefunikwa, lakini yenye turbo inakuwa imefunuliwa kidogo kwa ajili ya hewa outlet. Yes, ili engine iwe inachanganya kiurahisi zaidi. Yes.
Tukienda moja kwa moja kwenye upande wa betri, betri yake ina uwezo wa kuhimili nguvu kwa miaka mingapi au miezi mingapi?
Okay, sasa kwa upande wa betri huwa inategemea sana sana na matumizi. So far mwingine kama ni mtumiaji mzuri, betri hata miaka 2 inatumia, hata 3. Lakini kwa mando yule ndio hivyo, muda mwingi anaacha vitasa viko wazi, mara mziki uko wazi, hata kama gari amezima, unaweza ukashangaa hata ndani ya mwaka miezi 6 betri imekufa.
Vipi kuhusu light zake za mbele, ni spotlight au ni light za kawaida tu
Hizi ni spotlight ambazo tunasema kwa jina jingine zenye mwanga mweupe. Yes.
ambazo usiku anaweza akaona kwa uangavu kabisa?
Yes, unatumia kwa wangavu.
Sawa, tukiachana na upande wa hapa, mimi ningependa tuelekee ndani moja kwa moja. Tukianzia moja kwa moja upande wa ndani, tuanze kwenye upande wa comfort zone, kwa sababu ndo kitu ambacho watu wengi wanazingatia. Mtu anapokaa, ukaaji wa siti ukoje, kujiachia kwake, miguu, vipi comfort zone ya hii gari kwa upande wa ndani?
Okay, kwa upande wa ndani wa Subaru Forester kiukweli ina nafasi, kwa sababu hata unavyoona mimi the way nimekaa Ni mnene lakini nafasi ipo. Kwa hata mtu yote ambaye ana mwili kidogo ambao ni mnene, ni gari nzuri kwa yeye kukaa, kurelax, kuanza na safari basi.
Vipi swala la usalama, airbags ziko ngapi kwenye Subaru Forester?
Sasa Subaru Forester inategemea. Hizi za 2008, 2009 zina airbag 6. Lakini ziko zile za 2012 zina airbag 8. Yes.
Kwenye upande wa hewa kuna system yoyote maybe hewa ikichafuka humu ndani, mtumiaji wa hii gari anaweza akaitumia ili kuondoa hewa chafu?
Okay, kwa upande wa hewa chafu kuna system hapa ya hewa. Yes, kwamba unaweza usitumie AC ukatumia kwa ule mfumo ambao wa hewa ya nje. Kwa hiyo unaweza ukatoa hii hewa ikawa inatokea kwa mfumo wa nje, sio ndani. Yes, na pili tunaweza kutumia kama kawaida madirisha tulivyozoea. Tunaweza tukafungua tu madirisha. Yes, na hewa nayo ikatoka.
Tuje kwenye upande wa spidi. Spidi naona ni 180, ushaona. Hii gari kwenye performance yake ya spidi ikoje?
Kwa upande wa Subaru Forester kiukweli ni gari nyepesi kuchanganya. Yes, especially kama ukiangalia kuna hizo options za cruise control, kuna hizo za economy system zikiwa ziko kwa hapa hapa mjini. Kwa hiyo kiukweli kwa Subaru Forester tunasema 0 to 100 within 2-3 seconds. Yes.
Vipi barabara zetu hizi za mikoani haswa za changarawe, haziipi shida Subaru Forester?
Kwa upande wa Subaru Forester kiukweli sijaona shida kwa watu wa mkoani, kwa sababu hata baadhi ambao tumeshawauzia wametumia mikoani. Kwa hiyo hatujapata changamoto kusema kwamba okay, labda Subaru Forester inasumbua au kuna kitu kinafanya hivi huko chini, hapana. Kwa sababu ina mfumo wa 4 wheel drive, kuna A-wheel drive, kwa hiyo hivyo.
Sawa kabisa, naona gia yake ni automatic, si ndio? Kwa upande wa hapa kuanzia kwenye dashboard mpaka hapa pembeni ya dereva, kwangu mimi naona kama space imebana kidogo, maybe dereva akiwa na kinywaji anataka aweke, naona kama space ni ndogo. Hii inakuwaje? Na uliniambia ina comfort zone ya kutosha.
Haya, okay. Niko hivi. Tukiangalia hii Subaru, hii dude linasogea. Nadhani kama unavyoiona.
Ndio.
Kwa so far inategemea na jinsi mkono wako urefu wake jinsi the way ulivyo. Kama mimi ningesogeza hapa, ningeweka mkono kwenye gia, ningetembea, kinywaji ningeweka hapa.
Ndio.
Kwa comfort zone still bado niko comfort. Kwa upande wangu mimi binafsi.
Yeah.
Yes.
Okay, kitu gani kingine maybe watu hawakijui humu ndani ya hii gari na ungetamani kuwasanua?
Actually kwenye upande wa Subaru kiukweli napenda na options ya kwanza kinachoitwa ni automatic lights. Once imefika giza kidogo zenyewe zinajiwasha. Hiyo nao ni kitu kizuri sababu na mtu mwingine ukuta anatembea ameshasahau. Tatu, lakini zenyewe automatically inakuwa inamruhusu tu taa zinawaka. Hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili ni kwenye mfumo wa AC. Kuna wakati AC inapoona ni baridi sana, hata kama hujapunguza yenyewe inajikata. Yes. Kwa hiyo once baada ya hapo inajirudisha tena kama kawaida, ubaridi unarudi. Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo naipenda sana kwenye hizi Subaru Forester. Yes.
Vipi upande wa kioo, TV hapa, display yake, the way mtu anaweza akatumia anapotaka kusikiliza muziki?
Kwa upande wa mziki iko sawa. Yes, kwa upande wa speakers mziki uko vizuri, na pia as we know kwamba siku hizi kuna teknolojia ya masuala ya Android system. Kwa hiyo mwingine redio ya Japan anaitoa, anafunga Android system, anaongeza sabufa, basi music inaendelea kwenda. Lakini so far mziki uko constant tu kawaida.
Kwenye upande wa buti kuna kitu gani ambacho unaona ni gari ndiyo ya kisasa, lakini unakuta mtu ana mizigo yake anataka aweke. Kwenye upande wa buti unafikiri ni mizigo gani mtu anapaswa aweke ili aweze kuiacha buti yake kwenye usalama? Kwa sababu kuna watu wamekuwa wanaweka mizigo ambayo inaharibu buti za gari zao.
Okay. Sasa kwenye upande wa buti wa hizi gari kuna ile material inaitwa cotton. Kwa hiyo kidogo kwenye uwekaji wa mizigo haisumbui. Tofauti na hizi gari zingine ambazo tunaita ni Nissan X-Trail. Nissan X-Trail yenyewe kwa upande wake inakuwa ina plastiki kwa nyuma. Kwa hiyo kidogo unakuta kama mtu ni ile mtu wa kutupa tu mizigo lazima utaichuna kwa upande wa nyuma. Lakini kwa hii kutokana na ile material yake kidogo inakuwa ni ngumu kuchubuka.
Kwa hiyo inakuwa inarahisisha.
Yes, inakuwa inarahisisha.
Okay, umeweza kunifungua vitu vingi sana na kunisanua vitu vingi sana kuhusiana na hii gari. Vipi kwenye upande wa siti, mtu akitaka kusqueeze siti maybe asogeze mbele kidogo au arudishe nyuma kidogo, kuna mfumo wote wa ki-automatic?
Okay, kwa hizi gari zina mfumo wa umeme.
ambapo kuna button pembeni yako hapo chini ya seat utaikuta. Kwa hiyo unaweza ukaweka mbele, ukarudisha nyuma, ukarudisha the headrest, ukapeleka mbele, ukarudisha nyuma. Ila vile vile pia kwenye hizi seat ni lubricant kwenye maji. Kwa hata kama imeloa hauwezi ukapata maji kama umekaa, huyasikii, kwa sababu kutokana na leather machine ambayo umeifunga kwenye hizo siti.
Inanyonya maji.
Inanyonya maji na maji hayakai. Kwa hata kama umekaa hauwezi ukaloa. Yes, ndio uzuri wa hii gari.
Vipi mtu mrefu anapokaa ndani ya hii gari, distance ya kwenye kiti alipokaa na distance ya juu kichwa chake kilipo inakuwaje? Unaona je, wamezingatia kwa ubora ule ambao unatakiwa?
Okay, sawa. Sasa kwenye upande wa mtu mrefu, hizi gari zina option. Unaweza ukashusha zaidi chini siti, yes, na mtu bado mrefu akakaa kwa sababu roof yake kidogo iko juu. Yes. Kwa hiyo anakaa.
Okay, mimi niweze kukushukuru kwa muda wako na nimeweza kufurahia na kujua vitu vingi sana. Tungeenda upande wa nyuma kidogo and then tuweze kumalizia malizia. Tukija upande wa buti, kuna kitu mimi nimekiona hiki hapa kinaitwa body kit, si ndio? Hivi hiki kiko kwenye Subaru zote au ni Subaru XS ambayo ni nani turbo?
Okay, sasa haya masuala ya body kit tunasema ni mapenzi tu ya mtu. Sasa so far kwa sababu hizi gari ni used from Japan, kwa hiyo unakuta mtu kwamba anakuwa tu na mapenzi, okay, gari yangu ni tune katika style hii. Kwa sababu baadhi ya Subaru utakuta zingine zina body kit, nyingine hazina. Kwa hiyo ni urembo tu kama urembo mwingine.
Lakini haina maana yoyote.
Haina maana yoyote, zaidi tu ni urembo.
Vipi kwenye bomba zake za chini, kuna bomba moja ama ziko bomba mbili au zaidi?
Subaru inakuwa na bomba mbili. Ukikuta zingine mpaka zina bomba nne, which means ni turbo. Yes.
Hivi kwa nini bomba mbili mpaka nne? Nini kinafanya hivyo tofauti na gari nyingine bomba moja?
Okay, sawa. Sasa wanapoweka bomba mbili, kuna equivalent ya hewa ambayo wameshaituni kutoka kwenye engine kutokea kwenye exhaust. Kwa hiyo unakuta zingine zina bomba nne kwa sababu kuna substantially kwamba wameshapima kiasi fulani cha hewa kitoke kwenye engine kuja kwenye exhaust. Sijui hapo tumepatana vizuri? Yes. Kwa hiyo inakuwa inaweka ule uimarishaji wa engine, utoaji zaidi wa hewa kutoka nje.
Vipi kuhusiana na suspension zake, ni zote ni sport car au kuna Subaru nyingine suspension zake ni za kawaida tu?
Okay, sasa kwenye upande wa suspension ni stabilized. Ni kwamba ziko equipped kwa ajili ya Subaru. Lakini wapo wengine ambao wanaweka za sport sababu mtu anatune tu kutokana na gari yake jinsi the way anavyotaka. Yes, lakini ziko equipped, ziko sawa.
Kwa si zinavyokuja na Subaru sio sport, lakini mtu anaweza akafumua akaweka za sport.
Yes, wanaweka.
Sasa kama ni gari ambayo inakimbia sana na ni turbo, why suspension zake walifanya sio za sport? Wewe unaona ni kwa nini waliamua kufanya hivyo?
Okay, sawa. Sasa tukiangalia kwenye hizi gari kuna ambazo tunasema ready for sport, ambazo nyinyi ni sport only, na kuna ambazo za kawaida tu mtu kuequivalent kwa ajili ya kutembelea. Kwa hiyo zinazokuja kwa ajili ya kutembelea unatembelea tu kawaida. Zinakuja ready for sport, which means tayari iko tuned. Masuala huko chini miguuni, kwenye engine. Yes, kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Bana, kwa kumalizia malizia, unahisi kuna kitu tumebakisha labda?
Hapa nadhani kama nilivyokuwa nimeeleza ile material ambayo ndo hii hapa kwa ajili ya masuala ya mizigo. Yes, alafu unakaa
Kwa hapa mzigo wote unaweza ukakaa. Vipi kuhusiana na swala la maji?
maji bado still kwa upande huu kidogo material ni tofauti na ile ya mbele. Yes, huku maji kidogo utayasikia lakini baadaye yatakata. Yes.
Lakini hayawezi kuzuru hichi chochote.
Hapana, sababu hii chini ni plastiki na plastiki ni ile plastiki ngumu. Kwa hiyo juu it's just like cotton imewekwa lakini ni ile cotton ngumu. Yes.
Kwa hiyo kwa kumalizia malizia, unawaambia nini watu kuhusiana na hizi gari na zinapatikana kwa bei gani halisi kwa hapa Tanzania?
Okay, Subaru Forester ni gari nzuri ambapo kama ni mtu anahitaji kwenda mikoani kutembelea ndugu jamaa na marafiki, ni gari nzuri kwa sababu pia ni SUV ambayo ina low consumption of fuel. Yes. Kwa hiyo ni gari nzuri kiufasaha. Pia hata kwa upande wa vipuli, vipuli navyo sio gharama sana. Kwa hiyo mtu anaweza aka afford akatumia na maisha mengine yakaendelea. Yes.
Ni shingapi hii gari, inagharimu kiasi gani cha pesa za Kitanzania mtu akitaka kuichukua? Pesa ya chini kabisa mpaka pesa ya juu kabisa. Na mimi ningependa uwafahamishe labda zile turbo atazipata kwa shingapi na hizi XS 9 turbo wanazipata kwa shingapi?
Sasa kwa upande wa Subaru Forester umegawanyika kwa sababu gari sasa hivi zinaweza kutokana na mwaka. Kwa hiyo kuna 2007, 2008 mpaka 2012. Ila so far kwa bei ya kianzio ni milioni 27. Yes. Hizi nyingine zinaendelea mpaka 30, 31 za 2011. Kija za 2012 mpaka 35 million, 38 million. Yeah, na kuendelea.
Mimi nikushukuru kwa muda wako Chief.
Asante, asante.
I hope umeweza kutambua vitu vingi sana na umeweza kujua vitu vingi sana kuhusiana na Forester kuanzia XS mpaka ile ambayo ni turbo kutokea Miles Motors. Nilikuwa na meneja mauzo kutokea Miles Motors, ameweza kutufungua vitu vingi na kutuelezea vitu vingi sana kuhusiana na hii gari. I hope wewe uliokuwa unatufuatilia kupitia QTV utakuwa umeipenda na utapenda kutumia Subaru Forester. Mimi nikwambie tunafahamika kama Brain Kid, unaweza kunipata kupitia QTV, pia unaweza kunipata kupitia Instagram, bila kumsahau Kudra Kaiser aliyesimama nyuma ya kamera. Pia ukiandika Kudra Kaiser on Instagram unaweza kumpata. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kupata video nyingi na matukio mengi ambayo tunaendelea kukudondoshea ndani ya QTV. Bye bye.